Sorry.
Mtoto wangu si kwa ajili ya biashara.
Kwa nini unakuwa mgumu kuelewa?
Unatamani upoteze familia yako kwa ujumla?
Lakini nataka kufahamu babangu alifariki vipi.
Usijali mama, mapenzi ya kweli siku zote huanza na vita.
Mapenzi ya kweli yanaanza na vita siku zote, lakini mwisho wa siku mapenzi ndio yanashamiri sasa.
So uniambie unahisi, ninavyoona umempenda.
Kwa kweli leo nashukuru Mungu.
Basi mimi nafikiri niache niende nikaongee nao.
Unaamini James anaweza kusimamia biashara zako pamoja na kampuni?
Unamhisi nani?
Unaweza kuniambia jina la mwisho la kwako?
Naitwa Jessica Hassan Zito.
Zito?
Samahani Mr. Hassan. Siwezi kufanya kikao na wewe leo.
Nimesema vunja kila kitu. Sitaki kuonana na mtu yoyote yule.
Lakini
Lakini nini? Toka! We vipi bwana? Nenda bwana, vipi?
Vipi? Una tatizo gani?
Hakuna kitu baba.
Sasa mbona unapiga makelele ofisini?
Baba, Jessica ananifanya niwe chizi baba.
Sasa ndio wewe kama mwendawazimu, kama kichaa.
Baba, nampenda sana Jessica.
Oh. Habari njema. Sasa kwa nini usiwe naye?
Kibaya zaidi, nikipiga simu hapokei au hapatikani kabisa.
Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Nataka kuwa na Jessica baba, na si kingine.
Sikiliza James. Wewe ni mwanangu wa pekee. Sasa mimi sitaki kuona ukiwa katika hali hiyo ya huzuni. Wewe nenda safari yako. Mambo mengine yote niachie mimi, nitayamaliza. Na mtu yoyote atakaye kusumbua, mimi nitamuua. Umenielewa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Sasa tuliza munkar. Nimeshakwambia niachie mimi.
Unajua haya yote nafanya kwa kusikiliza wewe.
Najua, lakini
Sitaki uongee chochote. Siku nikiamua maamuzi yangu, sitokubali kuingiliwa. Nani wewe?
James.
Lakini hii hapa nzuri.
Ya kwanza, ya pili?
Lakini hata hii ya pili nzuri nimeipenda.
Ya pili sio nzuri, ya kwanza ndo nzuri ma.
Aisha, naomba unipe simu yangu mara moja.
Ha, Jessica.
Kuna umetumwa usome.
Shumlete tumuone.
Je, kuna ushahidi wowote ambao unaweza kutufanya tukamate?
Hapana, kila kitu kiko sawa.
Na mwili wake je?
Mwili wake tumezika pale ambapo tumekubaliana, na nyumba, magari, vitu vyote tumechukua.
Na mashamba yake je?
Pia mashamba tumechukua.
Aha. Sawa. Sawa, sawa. Umefanya kazi nzuri sana Mr.
Asante sana.
Johnson. Mr.
Shukrani mteja wangu.
Johnson, umefanya kazi nzuri sana.
Karibu sana mteja wangu. Karibu sana.
Haya.
Shukrani.
Kazi njema.
Haya.
Hujawahi kuniambia chochote kuhusu
Unataka kujua nini?
familia yako.
Naishi na mama yangu pamoja na mdogo wangu.
Baba je?
Ni muda sasa tangu marehemu baba yangu amefariki. Ingawa sijathibitisha mwili wake, lakini inakuwa ngumu sana mimi kuamini.
Habari zenu?
Nzuri, karibu bwana.
Asante.
Karibu kae.
Karibu.
Asante. Sikuja kukaa. Nimekuja tuongee na wewe mara moja.
Haya, okay, twende. Okay.
Lakini sasa bwana,
Sitaki. Mwanangu sio kwa ajili ya biashara. Nimemzaa mwanangu sio kwa kubadilishana pesa au kazi. Ndiyo,
sikiliza. Fikiri kabla ya kutenda.
sifikiri. Kama mwanangu hataki, siwezi kumwingilia. Yeye akashaamua maamuzi yake.
Na mwanangu sio biashara.
Sikiliza. Unanisikia bwana?
Nakuomba toka. Toka.
Mr. Kakai
Unasemaje?
bado anayo nafasi.
Sikia. Mwambie mmeo afikirie.
Sawa. Naomba usimfanyie chochote.
Nakupenda sana. Wala usio na wasiwasi. Umesikia? Usio na wasiwasi. Hamna chochote kitakachotokea. Umenielewa?
Surprise. Kuna mtu mlikuwa mnamsubiri au?
Hapana, hatujaja muda, ndio maana leo tukaamua tuje.
Naomba unisamehe. Nimekuomba msamaha muda wote huo, lakini bado tu.
Naomba uondoke.
Mbona kama hauko sawa?
Nimekumisi.
Sijakumisi.
Wewe si una mtoto wa kike huyo hapo? Muoze basi. Ni hivi. Mkanye mtoto wako. Sitaki kumuona na mwanangu. Atafute kwingine.
Sawa, tumekuelewa. Hatutakusumbua wewe wala familia yako.
Hiyo yote bado ni siri. Mpe furaha mtoto wangu.
Najua utajisikia vibaya sana. Kwa sasa hatuna chaguo lingine.
Siwezi kuolewa na wewe.